Wanasema kwamba ukiona umeumbwa na umekamilika, una viungo vyote katika mwili wako, basi ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu licha ya kwamba haujalipia pesa yoyote kuwa sawa sawa, lakini pia kuna wengine ambao wameumbwa ndio, lakini wana mapungufu mengi sana katika miili yao. Utakuta mtu labda pengine ameumbwa alafu yuko na miguu minne labda let's say. Kuna mwingine ameumbwa mikono yake ina shida, akili yake ina shida. Yaani kuna matatizo fulani kwenye mwili wa binadamu ambayo of course kama hauna ni jambo la kumshukuru sana yeye aliyekuumba, kwa sababu angeweza hata kukufanya vile, lakini imekuwa ni upendeleo, bahati, licha kwamba hatulipii chochote, uhai hautulipii, imekuwa ni free. Kwa hivyo ni jambo la kumshukuru sana yeye. Pichani unayemuona anaitwa mwanadada Kailini Moat, ni mwanamke wa miaka 25 sasa hivi kutoka Arizona, Marekani. Mwaka 2017 alikuwa na miaka 22. Unaambiwa alikuwa anahangaika kuomba pesa zimsaidie katika upasuaji wa kutobolewa uke wake. Yani huyu alizaliwa bila via vya uzazi kama uke. I mean, uke upo ndio, lakini ni maalum kwa ajili ya kutolea tu haja ndogo. Ile njia ya uzazi haipo kabisa. Tunajua uke kazi kubwa ni mbili, kwa ajili ya haja ndogo, lakini pia kwa ajili ya production, kwa ajili ya uzazi. Sasa ile njia ya uzazi haipo, yeye pale ni ngozi tu, ni flat, hakuna pale. Mbona bwana. Sasa na kujuza kwamba tatizo hili linaitwa MRKH kwa kitaalam, ambalo mwanamke anazaliwa hana ile njia, yani pako flat kabisa, ana njia tu ya mkojo, kwa ajili ya mkojo tu, ile njia ya uzazi hakuna kabisa. Kinachofanyika ni kwamba anaweza kufanyia upasuaji na akatobolewa njia ambayo itakuwa imetengenezwa, lakini hiyo wataalamu wanasema kwamba inakuwa na maumivu sana kwa mwanamke anavyofanya tendo la ndoa. Sasa mwaka 2017 taarifa kutoka Arizona nchini Marekani zilisema kwamba mwanamke Kaili mwenye miaka 22, raia wa mjini hapo, alikuwa anaomba msaada wa michango ya pesa ili afanyiwe upasuaji wa uke wake, yani atengeneze njia, atengeneze lile tobo. Nadhani utakuwa umenielewa. Yeye alizaliwa bila kuwa na uke, lakini pia wala mfuko wa uzazi. Hali hii inaitwa MRKH kama ambavyo nimekujuza kitaalam. Tatizo hili linawakumba sana wanawake. Uke anakuwa nao ndio, lakini anakuwa anaweza kutoa haja ndogo tu, ile njia maalumu ya tendo la ndoa inakuwa haipo. Mpenzi wake anaitwa Robi Lima, yeye alisema kwamba kwa wakati huo alikuwa hajali kabisa kuhusu kufanya mapenzi na mpenzi wake huyo, na anachojali zaidi ni kumchangia kupatikana kwa pesa kiasi cha dola za Kimarekani 15,000 ili upasuaji ufanyike apate njia hiyo ya njia ya uzazi. Japo njia hii ya kutengenezwa huwapa maumivu sana wanawake wakati wa tendo, na wataalamu wanasema kwamba njia inaweza ikawepo, lakini asifanikiwe kabisa kupata mtoto kwa sababu hata uterus anakuwa hana. Mwana bwana. Sasa mwanadada mwenyewe anasema kwamba nilikutana na Robi katika mwaka wangu wa mwisho wa chuo kikuu. Alisema nilikuwa ni mzuri, kwa hivyo alinijia na tukaanza kuongea. Ilichukua mwezi mmoja nikamwambia kwamba niko na tatizo la MRKH. Alichanganyikiwa mwanzoni, lakini baadaye akaunga mkono na akasema kwamba hawezi kubadilisha vile ananipenda. Kwa kweli hatuwezi kufanya chochote kwa kuwa sina ufunguzi wa uke. Keili yeye ambaye ana tatizo hilo nimekujuza, anasema kwamba uke wake unaonekana jinsi inavyopaswa uonekane, yani vizuri tu unaonekana, isipokuwa sasa hauna ufunguzi, hakuna shimo lile ambalo linapaswa liwepo. Mwanabana. Sasa tarehe 26 Februari mwaka 2020 mtandao wa BBC uliripoti kwamba mwanamke anaitwa Julian Peter kutoka Kenya, raia wa Kenya, miaka 29 umri wake, alikuwa na tatizo hilo pia. Uke unakwepo ndio, lakini ni kwa haja ndogo peke yake, hakuna njia ya uzazi. Kwa hivyo ukiona uko sawasawa, mwili wako uko vizuri, ni jambo la kumshukuru sana Mungu, kwa sababu kuna wengi wanatamani kuwa hivyo, lakini hawajabahatika kuwa hivyo.